Inakuwa vipi, inakuwaje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ni wazo langu lakini hili sio wazo la watu. Kwa sababu kuna watu ambao nawaambiaga jamani, kuna watu wanasema hivi na hivi, watu wanasema kwamba hapana, huyu utakuwa ni wewe mwenyewe. Sasa hili ni wazo langu mwenyewe. Nimejiuliza kutokana na hiki ambacho Zuchu kaweza kukifanya cha kumunfollow Diamond, kufuta picha ambazo aliziposti siku ya jana akiwa na Diamond. Sababu ni nini nyuma ya pazia? So sababu ya kwanza ambayo mimi nilisema kwenye content ambazo zimepita ni kwamba labda maneno ya watu siku ya jana kwenye posti ambazo aliposti Zuchu akiwa na Diamond kwamba ni Zuchu tu ndo alikuwa anajipendekeza kumposti, lakini Diamond yeye amposti, huenda ilikuwa ni sababu mojawapo. Lakini nimejifikiria kuhusiana na issue ya kitu ambacho Diamond amekiposti leo, ile chat ambayo kaiposti Snapchat. Unajua ile chat ni kwamba inaonyesha wazi kwamba yani Diamond hatakuja kuoa. Yani kutokana na maelezo ambayo yapo kwenye ile chat na Diamond kukubaliana nayo, kwa sababu ameandika oho, kumbe ndo iko hivyo kwenye ile chat, maelezo ambayo yako pale, picha ambazo ziko pale na maelezo yake, it means kwamba Diamond hatakuja kuoa. Kwa sababu jamaa, picha ya kwanza ni kwamba mwanaume ukiwa smart na mwanamke akiwa smart, mkiwa kwenye mahusiano, kinachotokea ni upendo tu, lakini hakuna ndoa, yani ni mapenzi tu, lakini hakuna ndoa wala mtoto, wote mkiwa smart. Picha ya pili, mwanaume akiwa smart, mwanamke akawa mjinga, kinachotokea ni mwanamke yule anabeba mimba na kutelekezwa. Picha ya tatu, mwanamke akiwa smart, mwanamke akiwa smart, mwanaume akawa mjinga, kinachotokea yule mwanaume ataoa, atafunga ndoa. It means kwamba Diamond Platnumz anaona au amekubaliana na hiyo chati kwamba wanaume wote waliooa ni wajinga, wamezidiwa akili na wanawake zao. Inawezekana sio wajinga, ila wamezidiwa akili na wanawake zao, ndio maana wakaoa. Sasa Diamond, it means kwamba hawezi kukubali kuoa kwa sababu ni kama itakuwa, yani ni kama anasema mimi sio mjinga kuzidiwa akili na mwanamke mpaka nioe. Sasa mimi nimejifikiria tu kwa sababu ile chati watu wengi sana wameweza kuizungumzia, watu wengi sana wameweza kusema na nini, kwamba bwana hapa Diamond anamaanisha nini na nini, unajua zile maneno kama hayo. Kwa hivyo mimi nikaona kabisa kwamba mtoto wa kike labda hiki kitu pia kitakuwa kimemuuma labda. Unajua mwanamke anafikiria, anaweza tu akaona, alafu kizingatia tena na maneno ya watu, kwa sababu hiyo chat imepostiwa sana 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 na watu, kina Kalima Story, page za udaku, kina Timu Zari, kina Timu Hamisa wameposti sana. Kwa hivyo nikasema inawezekana ile chat ndo imemchanganya huyo, akaona okay, kwa hivyo kumbe jamaa hana mpango kabisa yani wa kunioa. Hana mpango kabisa wa kunioa kwa sababu jamaa amesimama kwenye huo, yani amesimama kwenye hiyo nafasi kwamba yeye hawezi kuoa. It means kwamba kama Zuchu akibeba, kama Zuchu akiwa mjinga atabeba mimba, ila kama Zuchu akiwa smart, Diamond Platnumz atakaa naye tu kwenye mahusiano bila mimba, bila ndoa. Ila Diamond hawezi kuwa mjinga akazidiwa akili na Zuchu akafanya maamuzi ya kumuoa Zuchu. Ndio kitu ambacho jamaa anamaanisha. Sasa nitaka nikusogezee hilo kwamba moja kati ya sababu ambayo nimefikiria kwa haraka haraka kwa nini Zuchu kaamua kumfuta na kumunfollow Diamond, sababu yake mojawapo inawezekana ikawa ni hiyo ya kupost hiyo chati leo. Nitakupitisha hapo kwenye maoni mawili matatu ya watu kwenye chat ambayo jamaa akaweza kuiposti kwenye Snapchat, wadaku wamekuja na kuposti Instagram. Huyu hapa alikuja na kusema kwamba taachana tu, niko hapo.
Yakasema kwamba yani nyie bwana mnapendezana mno, mashallah, harusi tunayo, nasikia raha, Mungu awatunze. Yakasema kwamba kuiga tu ndoa, kwamba kuiga tu ndoa, kwa sababu kwamba mashallah, nasi tunasubiri kwa uwezo wa Allah ikawe heri. Yakasema pia kwamba Simba na Zuchu chu mmependezana sana, sema mmependezana sana. Zuchu uko serious sana, mmenoga sana bwana, mmependezana sana, mtu na bosi wake, suni familia. No comment, mambo ninayoyapenda mie. Kwa sasa kwamba umeua mwaya, anasema kwamba umeua mwana wa kwetu, mjukuu wa Siti, binti Saidi. Huyu akasema pia kwamba hizi comment. Huyu akaja akasema nice couple. Kwa sasa kwamba love like this. Kwa sasa kwamba majirani, kuna siku nimesema simpendi Zuchu, sio mimi nililewa, naomba nisamehewe, kweli pombe haramu. Yakasema pia kwamba tunampenda sana Zuchu, bi mzuri wangu Zuchu, nakupenda sana. Ndoa tunayo na tunatamba nayo. Zuchu nakupenda sana, unaishi maisha yako. Yakasema pia kwamba anasema kwamba jamani mwizi. Yakasema kwamba Fantana anasema his artist. Huyu akasema pia kwamba should I call Fantana to see for herself. Yakasema pia kwamba raha jamani, we almost thought it's your wedding. Yakasema kwamba bismillah mashallah. Akasema kwamba baba inatosha, tunaomba muoe Zuhura. Tunaomba muoe Zuhura sasa. Yakasema kwamba hii inaitwa isidingo, ukihisi inaisha kumbe ndio inaanza. Yakasema kwamba haya ndo mapenzi mami and daddy. Kwa sababu kwamba nilikuwa asili ila leo nitakula tena nitamaliza majungu aisee. Yakasema pia kwamba aisee maishaila.